Leo tena tunaenda mbele za Mungu tukimtukuza na kumuinua, maana yeye anakuwa Mungu juu ya yote. Majina mengi yanaweza vuma, lakini jina lake linabaki juu ya yote ambayo tunajua. Ingawaje furaha, ingawaje magonjwa, ingawaje hali yoyote ambayo tunaweza kupitia, kila wakati iko favorable kwa kumtukuza huyo Mungu. Ndio maana wewe ukajiumbie tena moyo wa furaha na mwambie Mungu, ingawaje yote ambayo ninapitia, ninajua wewe Mungu na neno la mwisho, na utakaposimama mambo yote yatakuwa tena shwari. Mwambie Yesu, wewe pekee ndio tumaini langu, maana ninapokutumainia ninakuwa na uhakika ya kuwa utatenda na ahadi zako zinasimama imara kwa maisha yangu, nami ninazingojea. Haleluya! Mwambie Yesu, tunakuja tena kukuinua wewe Yesu.
Toye kotombola Yesu, Yesu. Toye kotombola Yesu, Yesu. Toye kotombola Yesu, Yesu. Toye kotombola Yesu, Yesu. Toye kotombola
Yesu, Yesu.
Yahweh.
Toye kotombola Yesu, Yesu.
Liziba na bomoi
Yesu, Yesu.
Eza Yesu.
Liziba na bomoi Yesu, Yesu.
Yahweh. Nazali se na yo.
Yesu, Yesu. Nazali se na yo. Yesu, Yesu.
Yesu mobateli na ngai.
Yesu, Yesu.
Yahweh.
Mobateli na ngai.
Yahweh.
Yesu, Yesu.
Yesu akotika ngai te.
Yesu, Yesu.
Yahweh. Aza na nga.
Akotika ngai te.
Yesu.
Yesu, Yesu.
Yesu mobundeli ya libota na nga.
Yesu, Yesu.
Yeah. Eza Yesu.
Mobundeli na ngai.
Yahweh.
Yesu, Yesu.
Wewe hatutatishwa. Mwambie Yesu, kwako Yesu ninasimama, ndiwe mwamba ni salama. Enda nasi.
Ndiye mwamba ni salama, eh.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
Yahweh.
mwamba ni salama.
Oh, ndiye mwamba ni salama Yesu.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Oh, kwake Yesu nasimama mie.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Oh, kwake Yesu nasimama mie.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba
Ndiye mwamba ni Yesu, ni Yesu tu.
ndiye mwamba ni salama.
Yesu Kristo ni mwamba salama kwetu. Mazingira yanapochafuka, maradhi yanapojiinua, Yesu anabaki kuwa mwamba kwetu na tutamtegemea yeye wakati wote wa maisha yetu, maana anaendelea kufanya mambo ya ajabu, anaendelea kutenda ishara na miujiza duniani ambayo wanadamu wanaona siku zote na wanastaajabu. Maana yeye ni Mwenyezi Mungu.
Tutaenda kushangilia ukubwa wake kwa maisha yetu.
Haleluya.
Twende kushangilia ukubwa wa huyo Yesu ndani ya maisha yetu.
Haleluya.
Anatuficha chini ya bawa lake usiku na mchana, tunawindwa lakini tunabaki wazima kwa ajili ya huyo Mungu ambaye analinda uzima wetu siku baada ya siku.
Haleluya.
Ndio maana tuende kutangaza kwa ulimwengu wote makubwa ambayo Yesu anatenda kwa ulimwengu mzima. Anafanya mambo ya kutisha ambayo hakuna mwingine anaweza kuyafanya. Twende kuambia ulimwengu ya kuwa bado Yesu anatenda. Ijapokuwa mioyo inavunjika, lakini bado Yesu anatenda. Anatenda ishara, anatenda maajabu, anatenda miujiza. Asante Yesu. Haleluya. Tutakualika ndugu mpendwa, utafakari pamoja nasi makuu haya ambayo Mwenyezi Mungu anayafanya duniani. Maana yeye anavunja nyavu zote za shetani, anavunja mitego yote ambayo shetani anainua mbele yetu. Shetani anaweka mitego, lakini hatunaswi, sababu tuna Mungu ambaye ni simba wa kabila la Yuda. Mwenyezi Mungu anafanya ishara, anaondoa Yesu huyo inayo Mwenyezi anaondoa inayofunga watu huku. Yesu avunja na maneno yake, maneno yake, maneno yake Bwana yana nguvu kushinda yote ya zamani. Na watu wanapiga mbio kuomba neema yake, wakiyapata masama waimba, Hakuna jambo ambalo linakuwa ngumu, maana yeye avunja nyavu za shetani. Na Yesu atavunja nguvu zote za magonjwa zinazozunguka mahali na mahali, na watu wote wataona ukubwa wake. Sema tena, Yesu avunja nyavu. Haleluya, haleluya. Kwa mwisho mwambie tena, e siku ya uheri bora na kutamani. E siku ya uheri bora na kutamani uje mbi. Sema tena, e siku ya uheri bora na kutamani uje mbio. Haleluya.
Wapendwa katika Kristo, tunasema tena amjambo na Mungu endelee kutubariki fasi yote ambao tunakuwa kwa hiyo wakati. Kwa asubuhi ya leo tunashukuru Mungu sana kupata muda na wakati ya kutoa neno lake tena, tukisema shukrani kwa Mungu na kwa baraza yetu kupitia mchungaji kwa kutupatia wakati ya kusoma neno la Mungu kwa hiyo asubuhi ya leo. Hivi mbele tuanje, tutaomba Mungu. Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakuwa na moyo shukrani kusimama mbele yako hiyo asubuhi kwa ajili ya kulitangaza injili lako. Tunakuomba Baba, utusaidie na kutuongoza, utushiriki katika hiyo program tokea mwanzo hadi mwisho, tuone presence ya Roho Mtakatifu kutushiriki katika yote. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru hivyo, amen. Ndiyo, tunakuwa na shukrani sana na tutamaliza hiyo somo ambayo tulianja kwa hiyo juma nzima tokea siku ya pili, siku ya ine na leo siku ya Mungu. Tutapenda tuklotire hiyo teme yetu ambao ilikuwa na sema wakati wa Mungu pia wakati ya wanadamu. Ni teme mzuri na kubwa sana, lakini tutajikaza kuelewa nini ambao tuko napenda tuseme kama tunakamata hiyo teme. Sosi yetu kubwa au shabaha kubwa ni kusema kama wandugu wapendwa, wa mama, vijana, watoto, baba, tujua kusema kama mwanadamu iko na wake wakati, Mungu pia iko na wake wakati. Na wakati ya mwanadamu tulisema kama ni wakati ambao mtu au watu wanavuma sana na kutawala dunia na kuangalia namna gani wanaweza tesa wengine, wanaweza domine wengine na kujiona kama wanakuwa juu sana. Na hiyo muda au hiyo wakati Mungu iko naangalia, Mungu iko na wanadamu wanajua. Sisi sawa, sisi wa Kristo tunajua kusema kama Mungu iko na pouvoir yote, anafanya kazi, anatusikia. Lakini utaenda kukuta wanadamu wanavuma, wanatawala, wanaweza tesa wengine, wanaweza fanya mambo ambao kweli watu wanadamu wanaweza sema kama eske Mungu iko, eske Mungu atusikia, eske Mungu iko nafanya kazi tena. Ni sawasawa vile tunapita kwa kipindi ambao tuko kwa hiyo kwa dunia siku hizi ya confinement, ambao kuna magonjwa kubwa ambayo inatesa dunia nzima, coronavirus. Tusizani kama hiyo mambo ambayo tuko napita kwayo Mungu asikie, Mungu atuone, Mungu atujue. Hapana. Mungu iko najua yote, iko nafanya kazi yake. Sawa vile tulisema Mungu iko natumika kazi na sisi njo atujue au atuelewe kazi ambayo Mungu iko nafanya. Tukifatana na habari ya Yesu Kristo, Yesu Kristo alisema nini na Wafarisayo? Anasema ninyi amjue kutambua wakati au kazi ya Mungu katika maisha yenu. Mnakuwa sawa vile wakiziwi, watu ambao hamuone, mnakuwa sawa aveugle. Lakini Mungu iko katikati yenu, Mungu iko anakuya kwenu, lakini nyinyi hamtambue. Na tuliona katika Biblia kulikuwa mifano mbalimbali ya kujua kutambua wakati wa Mungu pia wakati wa wanadamu.
Tulikuta habari ya ndugu yetu Yakobo. Mungu alimwaidiaka na alipata baraka kwa mikono ya baba yake Isaac. Na Yakobo alibarikiwa, mais pour que ile baraka ionekane, ilikuwa obligé akimbie ende mbali na nyumba ya baba yake, mbali na jamaa yake, mbali na baba yake, na huko alipigana na malaika usiku mzima jusqu'au niveau où Yakobo alibadilishwa jina, aitwe tena Yakobo, lakini aliitwa Israel. Juu ya nini? Alipigana na malaika na alikuwa mshindaji katika hiyo vita. Ni kusema nini? Wakati ambao Isaka alimutilia mikono na kumbariki, na hiyo wakati ambao Mungu alikia kukutana naye, kulipita saison, kulipita baevenema, kulipita miaka, kulipita masiku. Njo ile tulisema ni wakati wa wanadamu ambao watu wanaweza vuma, wanaweza tawala, na kwile wakati Mungu anekala kimya na watu wanazania kama Mungu awasikie, Mungu awaone, Mungu awasikie. Lakini tujue kama Mungu iko naona na kujua yote. Na wakati ilifika ile muda ambao Yakobo alibarikiwa, na njo tunaita concretisation au ile promesse ya Mungu ilifika katika maisha ya ndugu wetu Yakobo, njo tuliita kulugha ya Kigreke kairos. Ni wakati wa Mungu ilitimia na mara moja mabadiliko ikaonekana. Na tukiendelea baadaye, tukiendelea mbele katika mfano mwingine, kujua kutambua wakati wa Mungu na wakati wa wanadamu, tulikuta habari ya ndugu yetu Musa katika Misri. Wana Israeli walikala katika mji wa Misri, waliteseka sana, waliishi mateso sana, kufanya kazi ya nguvu bila mshahara. Nani huyu Farao aliwatesa na kuwatumikisha sawa vile watu ambao wana valeur. Na wana wa Israeli walilia, walilalamika, Mungu uko wapi? Baba uko natuacha namna gani hivi? Na Biblia inasema nini? Mungu alisikia lalamiko, alisikia kilio na akasema, wache nishuke nikomboe watoto wangu kufuatana na ahadi ya Mungu. Na Biblia inasema nini? Musa alikuwa na promesa ya kusema kama utaenda kulibere watoto wa Israeli. Na mbali miaka inapita katika ukimbizi, njoo alikia kutanana na Mungu, na Mungu anamwambia kama uende sasa kwa Farao kumwambia kama aache watoto wa Israeli kwenda katika muji ya ahadi ambayo niliwaaidia, huko watanitumikia, katika muji ambao kunakuwa asali, kunakuwa maziwa, kunakuwa raha. Na hiyo wakati watoto wa Israeli walikuwa wanateseka katika Misri, na wakati Mungu alikuwa kutimiza promesa yake na kuwatosha wana Israeli katika Misri, kulipita muda, kulipita miaka, njo tulisema iko Kronos, ni chrono kwa Kifransa, mais ku Kigreki wanaita Kronos, c'est-à-dire ba événement, masiku ilipita, saison ilipita, na hiyo ilituma watu wanaanza kufadhaika na kuangalia kama Mungu anatuacha na kutusahau. Lakini ndugu yangu, mama yangu, napenda kukwambia asubuhi ya leo, Mungu aweze sahau kile kitu aliaidia au alisemaka. Profesi yote, ahadi yote ya Mungu sherti itimilike. Vile vile alisemaka, na ni vile vile mambo yote iko natimika katika Biblia. Mifano ni mingi sana, na unaweza kukuta hata mfano ya ndugu yetu David. David alikuwa kijana na alipata baraka ya Mungu kuwa mfalme wa Israeli. Lakini David pour que akuwe mfalme, pour que ile kairos yake kuwe manifeste, ilibidi apite ku événement mbalimbali, ilibidi apite katika shida, tatizo, batanta mbalimbali ambao ule mfalme wa mbele Saulo alipenda muue, alipenda muangamize, lakini ilifika siku ile Mungu alisema leo David utakuwa mfalme, Na ile siku ilitimiwa kufatana na wakati wake na ahadi ya Mungu. Na hata Yesu Kristo ku Biblia tunapata maprofesi, ahadi ya Mungu tokea zamani, nitakomboa dunia, nitakomboa wana wangu. Na Mungu yeye peke alishuka kufuatana na ile ile neno ambayo ilisemekaka tokea zamani kama Yesu Kristo atashuka. Na Biblia inakia kutuelezea kusema kama hata wakati Yesu Kristo alifika, alishuka, haiko ile siku alizalika mara moja kazi ikaanja. Kulipita masiku, kulipita miezi, kulipita maevenema mbalimbali jusqu'au niveau tunasikia kama Yesu alikimbia hata mpaka mji wa huku Misri kukimbia Herode. Na wakati ilitimia alikia kurudia. Na Bible, pour comprendre bien ce que nous voulons dire, wakati kulikuwa fête ya mariage, mama yake Maria anamkamata Yesu kwa ile fête, divai iliisha, na akawaambia wale ambao waliorganize fête, mufuate ile yote huyu mtoto atawaambia. Yesu akawaambia, mama, ni nini? Mimi na wewe kuna kitu gani? Wakati wangu haiyatimia. Na njo pale tulisema kuna kuwa danger sana, ndugu, baba, kaka, kama unatangulia wakati wa Mungu. Ndiyo tuko na ahadi ya Mungu, ndiyo tuko na ile baraka ya Mungu, ndiyo Mungu anatusikia, lakini Mungu anatumika kufuatana na programu yake, chronogramu yake, kufuatana na ile yeye peke anapenda na kwa wakati ambao yeye peke anajua. Na ndio maana Biblia inatuelezea kama hatujue wakati wala saa mwana wa Mungu atafika. Shaba yetu bien problème yetu sisi wanadamu ni kukesha. Tujue namna gani tutaishi juu hatujue siku wala saa ambao Mungu atafika kuchukua dunia yake. Na hata ndugu yetu Paulo pia wakati alikutanana na Mungu, wanamwambia, Mungu anamwambia utaanza kazi yangu. Haiko ile ile siku ambao Paulo ambao tulikuwa namuita Saulo mbele alikutanana na Yesu katika njia wakati alienda Damasiko kutesa wanafunzi wa Yesu Kristo. Haiko ile ile moma ambao Saulo alikutanana na Yesu na ndio pale alianza kazi. Ilipita moma ambao kweli ilifaa Mungu atimize ile ambao alisema kama utakuwa chombo changu ya kutangaza injili katika watu wote. Wandugu wapenzi, mama, baba, tunakia kuona kama kuko programu ya Mungu, kuko na programu pia wanadamu. Na ndio tulileta mashauri ya kusema kama wewe mtu Mungu angali kupatia muda na wakati, namna gani uko unatumia ile wakati Mungu anakupatia? Eske ungeendelea kuishi katika desordre ya dunia? Eske ungeendelea kuishi tu katika zambi? Wengine wanaendelea, wengine wanajifanya kuwa vraiment watumishi wa Mungu, wengine wanaendelea kutumika kazi. Wewe kazi yako ni nini kwa hiyo wakati Mungu anakupatia? Au ungali tu ile kazarau ya dunia, kuzarau maneno ya Mungu, au ungali tu ile distraction ya kuikasha kufa ma réseaux sociaux, kutembea tembea ovyo ovyo, au ungalia avenir yako itakuwa namna gani? Shauri ni kujua namna gani utajere wakati wako. Kuna wakati sawa vile Ecclesiastes anasema, kuna wakati ya kulia, kuna wakati pia ya kulala, kuna wakati ya kuvuna, wakati ya kupanda, na kila kitu iko na wakati wake. Na wewe uko nafanya confusion sana katika wakati Mungu akupatia. Wakati wengine uko nalala, njoo wewe wakati ya kwenda hangaika hangaika, unaanza kwenda kuiba, kufanya mambo isiyofaa. Wakati wengine uko nasoma, wewe unaanza kulala. Wakati wengine uko natumikia Mungu, wewe kazi yako kwenda hangaika hangaika. Ndugu yangu, baba yangu, ujue kusema kama kila kitu kuna mwanzo na mwisho wake. Mungu tu ndio ana mwisho. Na hiyo muda Mungu anakupatia ujikazi, uyue kulinda sana ile muda na ujitie kuwa important kwa ile moment ambayo Mungu anakupatia na ile pumzi Mungu anakupatia. Na kwa leo ndugu yangu, au kwa kuconclure hiyo mafundisho yetu, thème au sous-thème yetu ni tutafanya sawa vile Nabii Habakuki alisema, na njoo tutasoma katika Biblia katika Habakuki sura yake ya 2 na mstari mdogo wa kwanza mpaka wa 3. Habakuki anasema nini? Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya munara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kwa maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokuwa inaweza chelewa, lakini mambo yote itafanyikana vile vile, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Ni neno la Mungu. Amen. Thème kubwa au synthèse kubwa ni kusema kama tufanye sawa Habakuki. Anasema nini? Nitasimama katika zamu yangu. Je vais veiller. Nitakuwa vraiment attentif. Juu sijue muda, sijue wakati Kristo atakuya. Sijue kutambua ya kesho. Sisi wanadamu ndio tunajua kusema kama mvule kama itanyesha kesho, tunajua kama leo kulikuwa mawingu, mvule itanyesha. Na kama jua itatoka, tunaangalia usiku, mie nini manyota ikakuwa mingi usiku, tunajua kama jua itakuwa makali kesho yake. Mais atushinde kuelewa wakati wa Mungu katika maisha yetu. Ndio maana shauri kubwa asubuhi ya leo ni kuwa sawa vile Habakuki anasema, nitasimama katika zamu wangu. Kusimama katika zamu ni kusema nini? Haiko kusema kama nitalala, haiko kusema kama nitekala, nitakroiser les bras. Hapana. Habakuki anasema nitasimama na nitakuwa vraiment vigilant kujua nini Mungu anataka katika maisha yangu. Nisikie nini Mungu anasema, nione maajabu yake, nione baraka yake kufika katika maisha yangu. Na neno la Mungu anasema yoyote Mungu aliahidia sherti itafanyika tu kwa wakati wake. Quel que soit le temps ambayo itapitikana, quel que soit difficulté ambayo inaweza kuwa unaweza pitia kwayo, jua kama promesse ya Mungu yote inapasha itimilike kufatana na ahadi yake. Kusimama kwa zamu ni kusema nini? Kitu ya kwanza, wa Kristo, wa ndugu, wa baba, ni kukesha sana siku zote kwa ajili ya kulinda Ukristo wetu. Ni pale unasimama katika zamu ya kwanza. Ile ya pili, ujikaze ndugu yangu, baba yangu, mama yangu, kuishi maisha ya utakatifu siku zote na kumtumikia Mungu katika bidii, kumtumikia Mungu katika uaminifu na kufanya mema na yaliyokumpendeza Mungu katika maisha yako siku zote. Pale ndio inaonekana kama wewe unakesha na kusimama katika zamu yako. Ya tatu ni kumtumikia Mungu katika hudumu ambao Mungu alikupatia katika kanisa. Wewe ni mwimbaji, tumikia Mungu, usikate tamaa au usidharau ile huduma Mungu alikupatia. Chunga sana ile ambayo Mungu alikupatia. Uko shemasi, uko charge kama ya evangelisation, uko mzee wa kanisa, uko sijue mwimbaji, uko mama wa kanisa. Chunga zamu yako na utumike sana, jua ujue siku ambao Mungu atafanya yaliyo mapenzi yake katika maisha yako. Sawa vile ndugu wetu Habakuki anasema nitasimama katika zamu yangu kuchunga na kuona nini Mungu anataka katika maisha yangu. Na kusimama katika zamu ni kusema kuchunga sana avec confiance et espoir ile promesse ya Mungu katika maisha yetu. Ndugu yangu, tulisema nini? Kama Mungu alikuahidia kitu, ujue kama ile kitu itatimilika tu. Usikate tamaa, usitangulie mapenzi ya Mungu au kuanja kunungunika, kuangalia kama inagawia, inachelewa. Mungu alisemaka hivi, mbona siipate? Mungu aliniahidia nitapata ndoa, mbona wengine wanaoana, mimi sipate kuolewa? Mbona hivi, mbona hivi sipate kazi? Chunga mapenzi ya Mungu, usitangulie mapenzi ya Mungu. Mungu anajua shida yako, Mungu anajua tatizo yako, Mungu anasikia kilio na maombi yako wakati wote. Problemu yako ni kusimama sawa Habakuki katika zamu, kuveye siku zote, na Mungu ataendelea kujitukuza na kujionesha katika maisha yako. Hivi Mungu atubariki na Mungu atusaidie sana asubuhi ya leo.
Tuwe sawa Habakuki, vile kuna wakati ya Mungu, pia kuna wakati ya wanadamu. Mungu njoo atujue mwanzo na mwisho wake, lakini sisi wanadamu tuko na muda kidogo. Le peu de temps tuko katika dunia, tujue sana kulinda hiyo muda na kusimama imara, tusikate tamaa. Hata hii kipindi ya coronavirus ambayo tuko kwayo, kila mtu yuko confiné katika nyumba yako, ujitie sawa vile Mkristo mwaminifu mwenye kuomba saa zote na kufanya vile unafanyaka kazi ya Mungu hata wakati ambao hakuna hiyo magonjwa ya coronavirus. Mungu atubariki na abariki neno lake. Amen. Tuombe. Mungu wetu, asante sana kwa neno lako. Bariki wote ambao walisikia neno hiyo. Utukubali tena katika baraka yako Mungu. Utuongoze na utusaidie tusimame sawa vile Habakuki anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu katika mnara kuangalia na kuchunga nini Bwana ataniambia. Yesu Kristo Baba wetu, tunakusihi, linda imani yetu, linda ushirika wetu, na Roho Mtakatifu apate nafasi katika maisha yetu siku zote, kwa jina la Yesu. Amen.